Mambo vipi? Karibu sana, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kujuzana stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa na ni wakati wako wa kuweza kuzifahamu stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wema Sepetu ameanza kutimiza ahadi yake. Kama unakumbuka, siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, mwigizaji star Wema Sepetu aliweza kuweka ahadi ya kusimama na binti wa kike wa Kitanzania akipambania changamoto zao ambazo zinawakwamisha kwenye kujipambania ndoto zao kuanzia shuleni na hata mitaani. Wema alitoa ahadi hiyo nyumbani kwake Bahari Beach alipokuwa ameandaa iftari maalum kwa watu wake wa karibu, ambapo alisema, nataka kuweka ahadi ya kusimama na binti, naweka ahadi ya kusimama na mtoto wa kike. Sasa jana ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 4, Wema Sepetu ameanza kuitimiza ahadi hiyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kushare sehemu ya picha za project hiyo na ujumbe unaosema, na ahidi kusimama nao, Mungu nisaidie. Lakini baada ya kuposti ujumbe huo, baada ya kuposti picha akiwa na mabinti na kuandika kwamba anaahidi kusimama na mabinti na Mungu amsaidie, Wema Sepetu akaja kuandika tena ya kwamba mabinti wanapitia changamoto nyingi sana pale wanapoingia katika mzunguko wa hedhi kila mwezi. Nimekuwa shahidi kwa macho yangu mwenyewe mtoto wa kike anapokuwa kakosa pads, na hiyo inapelekea mpaka kutokwenda shule, kupata magonjwa mbalimbali, kukosa amani ya maisha. Binti mmoja kijiji cha Mpanda huko alikuwa anaugua haswa, na sababu alikuwa kapata infection mbaya due to kutumia matambara alafu machafu. Na kule vijijini unakuta sehemu nyingine maji ndo ya shida, wanaumwa jamani. Japokuwa nilikuwa nipo kwenye ziara ya chanjo, ila nilijisemea mwenyewe kwamba something has to be done. Iliniuma mno, nilichofanya ni kumpa dogo mmoja alikuwa na yule dada 10,000 akanunue pad amletee. Najua akisha zimaliza atarudi kwenye mzunguko ule ule na atakosa, na ndo maana nataka kupitia kampeni hii basi tuwezeshe hata vituo maalum kuhakikisha ya kwamba taulo hazikauki. Inawezekana. Sababu nimeahidi kusimama nao, basi nitahakikisha nafanya hivyo. Huu ni mwanzo tu. Baada ya kuposti hivyo Wema Sepetu, nikaona pia Whozu akawa ameposti pia picha hiyo hiyo ambayo alikuwa ameiposti Wema Sepetu, akaandika ya kwamba sio jambo dogo unalolifanya Chimama, and I'm so proud of you. Ni wengi sana wanakuangalia kama mwanamke mwenye ushawishi mkubwa. Kitendo cha kutumia ushawishi wako wa kuweza kusaidia hasa wale wenye uhitaji na kusaidika ni upendo mkubwa sana umejaliwa, na kizuri zaidi wanaokupenda wanaona maana ya wewe kufanikiwa. Pia fahamu kuwa Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, lakini ashuki kwa kila mtu, kupitia kwa mtu kwenda kwa mtu. Akamtagi hapa Wema Sepetu akaandika, na haidi kushirikiana na wewe kutimiza malengo yako, Mungu atutangulie, amen. Hashtag nasimama na binti. Huyu alikuwa ni Whozu. Na ukipita kwenye comments kwenye hii post ambayo alikuwa ameposti Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram kufuatia ujumbe wa nasimama na binti, komenti ni nyingi sana sana pale ambapo ameelezea changamoto ambazo wanapitia mabinti hasa wa vijijini ambao wanakuwa wapo katika mzunguko wa hedhi, lakini wanatumia matambara machafu, wanakosa amani, wengine mpaka wanaumwa. Huyu wa kwanza amesema ya kwamba napenda kampeni kama hizi, hongera Mnyaturu mwenzangu. Huyu mwingine akasema bariki kama ulivyobarikiwa. Huyu mwingine akasema Mwenyezi Mungu akubariki katika kazi za mikono yako Chimama. Huyu mwingine akasema roho ya nchi, we love you Chimama. Huyu mwingine akasema wow, Mungu akuzidishie hapo ulipo Wema. Huyu mwingine akasema Mungu akutunze, baraka za hao watoto zikufunike daima. Huyu mwingine akasema umeweza vyema, Umewaza vyema hili, ubarikiwe sana Wema, una karoho kazuri sana. Huyu mwingine akasema barikiwa mlembo kwa sadaka zako. Huyu mwingine akasema Wema tupo pamoja na wewe, go go go, nasimama na binti. Kwa hiyo maoni ni mengi sana kufuatia hii kampeni ambayo anaianzisha Wema Sepetu na imeishaanza ya nasimama na binti. Watu wamemtia moyo ya kwamba watamsapoti katika kampeni hii kuhakikisha kwamba malengo basi yanatimia. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini pia unaweza ukampa kongole Wema Sepetu kwa hatua hii aliyofikia kama miongoni mwa mastaa wa kike wenye ushawishi mkubwa Tanzania. Ameamua kuisaidia jamii, lakini pia kumsaidia mtoto wa kike au binti wa kike. Tuachie maoni yako, lakini kikubwa ni kusiku kwa story nyingi zaidi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila.